Yeah, it's a blessing. I just feel like, it's the life we live, man. Oh my God.
What's up, brother? Thank you, Tom. Man, good to see you.
Thank you, man.
Oh, man. Good to finally meet you.
Video hii uliotoka kuitazama imewavutia watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na Twitter. Imepostiwa na mwanamieleka wa zamani Dwayne Johnson aka The Rock kwenye peji yake ya Instagram. Imetazamwa mara milioni 21.2, imepata likes milioni 1.7 pamoja na comments 18,000. The Rock ameandika hivi kwenye caption yake katika hii video: hatujawahi kukutana, lakini imebidi niende hadi Miami kumwangalia jamaa huyu Themba Gorimbo kwa macho, kumkumbatia na kumshika mkono. Nimevutiwa na kutiwa hamasa na mkasa wake. Hivi karibuni alishinda pambano lake kwenye UFC. Alikuwa na $7 tu kwenye akaunti wakati anashinda, $7, ambazo ni takriban shilingi 17,000 za Tanzania. Analala kwenye kochi la kwenye gym. Baada ya pambano lake aliziuza nguo zake za kupigania, trunks pamoja na gloves, mtandaoni na kupata $7,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 17. Badala ya kutumia fedha hizo kutafuta sehemu ya kuishi, alitengeneza bomba la maji ya kuchimba ili kijiji chake nyumbani kwao Zimbabwe kipate maji masafi. Hakuniomba chochote, lakini nilitaka nimsaidie jamaa. $7, unajua neno $7, pesa ambazo ni $7, wao wanaita $7, ni neno ambalo ni special sana kwa The Rock, Dwayne Johnson, kwa sababu kampuni yake ya production inaitwa 7 Bucks. Hii 7 Bucks ndio movie zote ambazo The Rock anafanya, hizi blockbusters, mamovie makubwa makubwa yote au series au nini, 7 Bucks Productions ndio huwa inafanya. Sasa 7 Bucks ilikuja kutokana na yeye mwenyewe. Kuna wakati, unajua jamaa amecheza American football, eh? So kuna wakati alikwenda kucheza Canada huko katika timu moja ya mchezo wa mpira wa miguu kwa Marekani, football. Baada ya muda fulani wakawa wamemuondoa katika ile timu, so akawa na maisha magumu sana, na kwenye akaunti yake ama katika umiliki wake mfukoni alikuwa amebakiza $7 tu, $7. Kiasi hicho hicho ambacho huyu jamaa alikuwa nacho pia kwenye akaunti yake, $7, $7. Kwa hiyo baada ya kusikia hii story ya Themba Gorimbo, huyu ni mcheza MMA wa UFC ambaye ameshinda hivi karibuni, akavutiwa sana na hii story. The Rock alikuwa amemwahidi Themba kabla ya kutokea hapa, baada ya ile story kuisikia muda kidogo uliopita, kupitia Twitter aliandika, "This is crazy to see and brings back many emotions and memories. 7.49 in this fighter's bank account. I once had $7 too. I've been there on the grind. Got your back, brother. I will help. You got this. I will be in touch." Kwa hiyo alimwahidi kwamba atakutana naye na kwamba inamrudishia zile kumbukumbu za $7 pia ambazo alikuwa anamiliki. Kwa hiyo hapa akawa ameandika kwamba story yake ya $7.49 itakuwa inspiration kwa watu wengi duniani kote, kama ambavyo yeye mwenyewe The Rock story yake ya $7 ilivyokuwa. Kwa hiyo anasema, "The lucky 7 it is. We can be down but never out. We don't give up on ourselves. Bless you and see you soon, brother." Kwa hiyo alimwahidi na hiyo ikatokea, japo hakuwa amepanga kuonana naye ama hiyo siku ya kuonana naye. Hapa alimfanyia tu surprise. So alikwenda hapa kumsurprise kwenye gym. Hili ni tukio ambalo yeye Themba alikuwa hatarajii kama The Rock atakwenda hapa. Meneja wake ambaye anaitwa Jackson K House aliorganize hii kitu, unaona, na akamdanganya kwamba amesafiri kwenda Italia, kwamba kuna watu watakuja kumshoot kwa ajili ya kufanya documentary. So wakati anaongea, kugeuka kidogo hivi ndo akamuona The Rock amekuja pale. So ndo maana umeona hiyo reaction mpaka amelia baada ya kumuona hivi. Kile ambacho amekiandika yeye kwenye moja kati ya video zake anasema hivi Kwanza namshukuru Mungu kwa kila kitu anachofanya kwenye maisha yangu. Najua ni yeye anayesababisha kwenye kila kitu kinachotokea, kizuri au kibaya. Na ninashukuru sana, hatimaye nimekutana na The Rock leo baada ya kuona kuhusu swala langu la $7, yaani $7. Maneno hayawezi kuelezea hisia nilionayo na hamasa ninayojua ninayo baada ya kukutana huku. Mtu mkubwa mwenye moyo mkubwa na amebadilisha maisha yangu kimoja leo na nitashukuru daima. Sikujua jinsi gani ya kumshukuru sababu maneno hayatoshi. Aliniambia usishukuru, sambaza kwa wengine. Nitasambaza na kubadilisha maisha mtu mwingine katika safari yangu ya kuwa bingwa wa UFC. Kama Jason House meneja wangu asingeongea na mimi baada ya kupoteza pambano kwa AJ kuja Marekani, nani angejua wapi ningekuwa? Na kama kocha Valverde asingeniruhusu nije na kulala kwenye kochi, nisingekuwa na siku hii. Ubarikiwe kakaangu The Rock, na nitatimiza ahadi yangu niliyokupa leo. Inaonekana kwamba The Rock amejitolea kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana Themba amesema kwamba The Rock amebadilisha maisha yake. Watu wengi sana wamevutiwa na hiki kitendo kwa sababu huyu jamaa ndio hivyo, alikuwa analala kwenye kochi ambao lipo kwenye gym. Na hii hapa ni picha ambayo alishare. Hii ni baada ya kuwa kidogo ame upgrade sehemu yake ya kulala, kama hii picha ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo alikuwa analala hapa. Maisha yake ndio hivyo, amekwenda Marekani kutafuta kupitia mixed martial arts na anapigana UFC. Baada ya kushinda pambano lake la kwanza, akauza zile nguo alizopigania pamoja na gloves mtandaoni, akapata $7,000 kama milioni 17. Badala ya kutafuta sehemu aishi, akazituma hizo pesa kwenda kijijini kwao huko Zimbabwe kwa ajili ya kutengeneza yale mabomba ya maji yale ambayo yana ni kisima, then kuna mabomba ya kusukuma hivi, maarufu sana huko maeneo ya vijijini. Kwa hiyo hii story imemvutia sana The Rock, ambaye ndo hivyo amekuja kwa kumsurprise na amebadilisha maisha yake. Sijui kampa zawadi gani. Kuna video ambayo nimeona wako kwenye gari wanaenda pamoja na The Rock anaendesha pamoja na meneja wake. Unamuona kabisa jamaa haamini kinachoendelea kwa sababu maisha yake yamebadilishwa na mtu ambaye hata hakumtarajia. Na kwa wale ambao wanamfahamu The Rock wanafahamu kwamba ni mtu ambaye ana upendo mkubwa sana na ana moyo wa kusaidia watu wengi, hasa hasa wanaohitaji. Na namna ambavyo anasaidia huwa ni kwa surprise tu mara nyingi kama hivi. Anaweza akawajengea watu nyumba, akawapa magari. Sasa sijui kwa Themba nini ambacho atamsaidia, lakini unaona kwamba jamaa hiki ni kitu ambacho kimebadilisha maisha yake kabisa, na yeye amesema kwamba amemwahidi The Rock atakuwa champion wa UFC siku moja. Hiyo ndio ahadi ambayo amempa. Lakini the whole story imeweza kuwaliza watu wengi, yeye mwenyewe amelia.
For that long, 1 week, this guy works. You can't be. Then I was like, maybe. But
Where did you think? Where did he tell you he was?
in Italy.
So DJ, we had the fight in London on Saturday, and then me and my wife, we went to Rome for a couple of days after.
Yeah.
Themba asked, hey, are you coming to Miami? Because the Rock people are coming. I'm like, no, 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 it's not going to be this week. They're just going to grab some film of you training. I'm in Italy right now, brother. But it'll be soon. Don't worry. You'll meet DJ. And then, yeah, we flew home and didn't tell him. I told Elisa, too.
Hii ni video ambayo vile vile champion mwingine wa UFC Israel Adesanya aka Style Bender, naye vile vile kuna video ambayo alishare kumpa moyo huyu jamaa kutokana na hiki ambacho kimetokea na surprise ambayo amepewa na The Rock.
Themba, I love you, my brother. Trust me. Like I told you at the club, keep making your videos, keep doing everything you're doing, because even for myself, I take inspiration from your videos, because I know the struggle. As a brother, I know the struggle. So I appreciate you. I love you. And I'm so happy for you. So happy The Rock pulled up on you like that, and to see you show your emotion. Fucking beautiful. You're the man, Themba. Love you. Let's go.
Kwa hiyo ndo hivyo jamaa, maisha yamebadilika na hii yote ni kwa sababu ya hisani ambayo amepewa na The Rock. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.